Habari za leo ndugu jamaa na marafiki wote mnaofuatilia ukurasa wangu wa YouTube. Kama kawaida, Dr. Sharifu Sharifu huwa analeta tiba asilia na dawa mbalimbali kupitia ukurasa wake. Basi wewe kama ni mgeni, endelea kusubscribe hapo, gonga hapo chini kengele ili uweze kupata masomo mazuri kupitia ukurasa wake huu wa Dr. Sharifu Sharifu. Chaneli yake huwa inatoa elimu mbalimbali na kufundisha watu tofauti tofauti, rika zote, awe mtoto au mtu mzima, basi anaweza akajifunza elimu hizi na zikaweza kumsaidia yeye pamoja na familia yake kwa ujumla au ndani ya jamii yake kwa ujumla. Dr. Sharifu anapatikana katika namba zake za simu. Namba yake ya simu unaweza ukampigia kama utakuwa una tatizo. Usipige simu kama una tatizo, wala kudipu kama una tatizo, wala kutuma meseji kama una tatizo. Basi kwa wale wenye matatizo mbalimbali kwenye familia, kwenye ndoa zao, kwenye kazi au kwenye shughuli zozote unazozifanya, basi unaweza ukawasiliana naye katika namba hizi za simu. Hiyo unaweza ukampigia namba yake ya simu ambayo ni 07 45 38 alafu 28 alafu 90. Anarudia tena namba hiyo, unaweza ukaipiga namba ya simu ni 07 45 alafu 38 alafu 28 alafu 90. Hizo ndio namba zake za kumpigia simu wakati wote. Basi pia unaweza ukampata katika ukurasa wake wa WhatsApp. Ukurasa wake wa WhatsApp, utaingia WhatsApp pale kwenye simu yako, basi utaandika alama ya kujumlisha, alafu utaandika 2, alafu utaandika 5 5, alafu utaandika 7 4 5, alafu utaandika 3 8, alafu utaandika 2890. Hizo ndio namba zake za WhatsApp na pia ndio namba za simu ya mawasiliano yake. Pia unaweza ukampata katika ukurasa wake wa Imo, ukampigia ukaandika pale Dr. Sharifu Sharifu searching, ukamfollow pale na ukaanza akakuunganisha pamoja na grupu na ukaendelea kupata masomo. Pia unaweza ukaingia katika ukurasa wake wa Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania na ukaweza kupata masomo mbalimbali kupitia ukurasa huo. Pia unaweza ukaendelea kufata masomo haya kwa YouTube hapo ukaandika Sharifu Sharifu au Dr. Sharifu Sharifu na ukapata masomo mengi sana katika ukurasa wake wa YouTube kama hujapata vipindi vyake, kama ni mgeni. Basi huwa anatoa elimu na mafunzo mbalimbali na huwa anafundisha vitu vingi na tiba nyingi basi kwa wale wenye matatizo tofauti tofauti. Dr. Sharifu anatibu magonjwa mbalimbali, anatibu magonjwa maradhi ya kila aina. Basi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu anamjalia, basi anafanya kazi vizuri bila shida yoyote ile, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye anayeponyesha watu, lakini kwa nguvu alizompa basi anatumia mikono yake na Mwenyezi Mungu anawaponyesha watu wanapona. Basi leo mbele yetu nimewaletea kobe hapo unavyomuona. Huyu ni kobe ambaye anapatikana baharini kama unavyomuona ndugu yangu. Kobe huyu ana matumizi mengi kitiba na pia anatumika katika masuala ya mali, anatumika katika masuala ya kinga. Kobe huyu unaweza ukampata baharini, pia ni wengi wanapatikana, lakini ujue kuna kobe wa kike na kobe wa kiume, na wote wanatofautiana mafunzo, na wote wanatofautiana kama unavyoona hapa. Sasa cha msingi hapa nataka nikufundishe faida ya kobe, pia nikufundishe kitu kimoja kinaitwa shilungu. Shilungu kinapatikana ndani ya bahari, lakini ni vitu vizito sana ambavyo ni vitu ambavyo vinakaliwa na viumbe vya kimajini na viumbe vya kimizimu. Basi vitu hivi vina nguvu za kiajabu katika kazi na katika tiba, basi vinatumika katika masomo mbalimbali. Kobe huyu anaweza akatumika katika maswali ya kuvuta mali. Kama mtu haujui hilo sitalizungumzia, maana mtu ukizungumzia masuala ya mali unakuwa na maswali mengi ya kuuliza, kwa sababu ni faida, lakini kuna wengine wanauliza maswali ya kushangaza sana. Sasa kobe huyu anatumia katika masuala ya kinga. Kobe wapo aina nyingi, wa baharini na wa nchi kavu wa kawaida, lakini pia ana mambo mazito. Mimi sitapenda nizungumzie huko, basi nitazungumzia shilungu. Shilungu ni kitu ambacho kinapatikana katika ndani ya bahari.
Hapo utaona kuna kamba imefunga vizuri, lakini kamba hii inatumika katika masuala ya tambiko. Uwezo ukafungia kamba yote au ya ng'ombe. Ng'ombe gani? Ni ng'ombe wa kimitambiko ambaye amefanyiwa tambiko, ndio vitu vinavyotumika. Vitu hivi vinatumika katika masuala ya kimajini na masuala ya kimizimu. Kama una masuala ya mizimu, basi hivi vitu unatakiwa uwe navyo, au maroani au vitu vyako, ili masuala yaweze kwenda vizuri kulingana na vitu. Lakini tunapotupa mila zetu, basi tunapata matatizo mengi bila kujua na magonjwa mengi bila kufahamu. Lakini mila ni mila ambayo mtu aweza akaacha mila yake, asili yake. Sisi asili yetu lazima uwe na vitu kama hivi ambayo ni asili ya nyumbani ya kwenu. Lazima kila mtu asili yake basi aifurahie. Kama wenzetu wazungu unavyowaona wanafanya asili zao waziachi, wanakuwa na mila zao. Kila kabila na kila nchi na kila watu wana mila zao. Mila haitupwi, na anayedharau mila basi ujue wewe umepotea kama umesahau mila yako. Sasa shilungu hii inatumika katika masuala ya kuosha mambo mbalimbali. Pia ni dawa nzuri sana kwa watu wanaotafuta masuala ya uchimbaji madini, dhahabu, watu wanafuatilia diamond, masuala ya machimbo. Basi vitu hivi vina nguvu sana. Wale wanataka kutengenezewa nyota zikubalike, basi shirungu ni kitu kizuri sana na ni kitu kizito sana kwenye masuala kama hayo, na ni vitu vyenye nguvu za ajabu. Lakini unaweza ukaviona ni vitu vidogo ukavidharau, lakini vitu vinaweza kukupa faida. Ukatumia shirungu yako ukaweka na pesa, kwa hiyo ukatumia kuoga, basi inakupa nguvu za kimizimu na nguvu za kijini na kufungua milango yako haraka sana na kwenda vizuri inshallah. Leo tushukuru na haya madogo niliyowafundisha. Endelea kusubscribe hapo, gonga chini kengele, utapata masomo mengi. Mwenyezi Mungu awabariki na anawatakia siku njema. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum. Assalamu alaikum. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa leo tena ameweza kutujalia na kuweza kutupa afya nzuri ili tuendelee na masomo yetu. Hapa mbele yetu ndugu yangu, kama unavyoangalia, kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu kanibariki na mimi nimeona nisipokuwa nisiwe mchoyo ili nikuletee somo litakalokusaidia. Basi mbele yetu nimeleta mgagani. Nadhani kila mtu mmoja wetu anajua mgagani. Kila mtu anajua mgagani ni mboga inaliwa, watu tunakula tunashiba. Ni mgagani ni mboga nzuri na ni tamu. Najua kila mtu anaipenda na kila sehemu inapatikana. Tanzania nzima maeneo yote inapatikana. Kila kona ya Tanzania inapatikana mgagani. Nimezunguka baadhi ya maeneo yote, nimeona mgagani kila Tanzania nzima mgagani unapatikana. Kwa sababu nimezunguka mikoa, baadhi ya mikoa, lakini nimeona kila mgagani upo. Lakini mgagani ni dawa nzuri pia na ina mambo mengi pia. Lakini mimi leo nawaletea namna gani unaweza ukatumia mgagani kuvuta utajiri kwa kutumia mgagani. Najua wengi mtajiuliza maswali mengi, unaweza ukatumia mgagani kuvuta utajiri namna gani? Ni kitu ambacho kila mmoja wetu anaweza akajiuliza. Basi tuendelee na somo. Kwanza kabisa nataka kukwambia kwamba hakika utajiri ni hazina kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba utajiri ni hazina ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na pia kuna viumbe aliyowapa mamlaka na nguvu ya kumiliki mali. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, kama alivyoelezea, aliwapa mamlaka na nguvu ya kumiliki mali. Kumbuka ya kwamba katika elimu ya miti ni lazima ujue ya kwamba kila mti unaouona hapa duniani una malaika wake aliyeshushwa kwenye huo mti. Ila kama ulikuwa hujui, hiyo ni elimu nayokupatia mimi kwa ujuzi wangu, ya kwamba kila mti unaouona malaika yake aliyeshushwa kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kutakuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba mgagani kweli unaweza kumpa mtu utajiri au kukupa wewe utajiri? Jibu, mimi nakupa jibu ni ndio. Sababu niseme hivyo, mti huu ilitumika enzi na enzi katika kutumika kwenye masuala ya kufukuza wadudu pia na kutengeneza madawa. Mbegu zake unavyoziona za mgagani zinaweza kukamuliwa vizuri na zikasafishwa vizuri na zikatoa mafuta ya kutengeneza sabuni aina ya bio oils, vitu vingine pia.
Utengenezaji huu wa dawa sasa, unataka kutengenezea dawa yako hiyo, kinachotakiwa ili utengeneze kama nilivyokuambia kuvuta utajiri, inatakiwa uchukue majani ya mgagani vizuri kama unavyoona majani yake hayo hapo. Hayo ni majani yake unachukua. Pia unachukua na mti mmoja ambao unaitwa mdokteli. Mdokteli mizizi yake unaichukua pia kwa manuizi. Pia unachukua kitu kimoja, wengi mnajua mavi ya chatu. Yapo kama meupe meupe. Pia unaweza ukaona mavi ya chatu vinafanana fanana na muogo. Pia unaweza ukachukua samaki. Kuna samaki mmoja anaitwa shilonge. Pia wanapatikana sana sana kanda ya ziwa, wapo wengi. Pia unaweza ukachukua pesa ya kuomba kwa mtu, yaani ukaenda kwa mtu ukamwomba pesa akakupa bila kubishana au bila kuwa mzito, ukamwomba tu naomba unisaidie pesa, basi akakupa kilaini na ukaja kufanyia masuala yako. Na pia inatakiwa yai la kuku mweupe, yani upate yai ambayo ni kuku mweupe kamtaga, upate yai kama hilo, na magome ya mti wa mbuyu. Pia utafute magome ya mti wa mbuyu, chane vizuri, chukua magome yako ambao utakata kutoka upande nne za dunia, yani utakata upande wa kushoto, upande wa katikati, upande wa nne, yani uangalia katika mti pande nne zote za dunia utakata vitu hivyo. Basi dawa zako hizo inatakiwa ufanyeje? Utazisaga au utazitwanga, usije ukazichoma wala kuziunguza. Ukishamaliza zoezi hilo tayari matumizi kamilika. Sasa hapo kinachotakiwa kwenda ni kwenda kwenye dawa yako sasa, kwamba unaitumia namna gani. Matumizi ya mgagani kama ninavyokueleza, unisikilize vizuri. Chukua dawa yako hiyo uiweke katika sufuria jipya, yaani ununue sufuria lako jipya, uweke dawa yako na utie maji na maziwa freshi na pesa nyeupe za sarafu. Kisha utaiacha dawa yako hiyo ilale hadi alfajiri. Utakaa bila kuongea na mtu, utakaa bila kuongea na mtu. Dawa yako. Lakini dawa hii inafaa sana kuitumia wakati wa balamwezi ikiwa imekomaa, yaani ikiwa katikati. Utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7 au mara 7, na pia unaweza kutumia kwa mwezi mara moja au zaidi. Basi ukifanya zoezi hilo na vitu nilivyokueleza, basi shangaa masuala yako yanaanza kunyoka. Kama ni pesa ulikuwa huna, unaanza kupata, mambo yako yanaanza kuinuka na unapata mali kwa kushangaa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi jaribu njia hiyo nimewaletea leo hiyo ili mjifunze. Unaweza ukanipata katika namba za simu ambao ni 07 45 38 28 90. Pia unaweza ukanipata kupitia WhatsApp, kaandika alama ya kujumlisha, kaandika 2, kaandika 5, kaandika 5, kaandika 7, kaandika 4, kaandika 5, kaandika 3, kaandika 8, kaandika 2, kaandika 8, kaandika 9, kaandika 0. Hizo ni namba za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata kwenye Imo. Pia unaweza ukaendelea kusubscribe hapo. Pia unaweza ukaendelea kushare na wengine. Pia kila mtu aweze kupata elimu watolea. Basi Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kufuatilia vipindi vyangu ninavyowaletea. Basi na Mwenyezi Mungu atawabariki.